Taarifa yenye thamani kubwa zaidi katika eneo la michezo kwa nchi ya Tanzania kwa sasa ni mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kutoa ratiba rasmi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF msimu ujao 2019-20, ambapo wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans wamepangwa kuanza na timu kutoka ukanda wa COSAFA kwa maana ya kusini mwa Afrika. Mabingwa wa Tanzania bara Wekundu wa Msimbazi Simba wamepangwa kuanza na UD Songo ya Msumbiji na wataanzia ugenini, huku Young Africans walioshika nafasi ya pili kwenye ligi ya mabingwa Tanzania bara, of course kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, wakipangwa kuanza nyumbani dhidi ya Township Rollers ya Botswana. Kwa mujibu wa ratiba, mechi za kwanza za raundi ya kwanza zitapigwa kati ya Agosti 9, 10 na 11, huku mechi za marudiano zikipigwa kati ya Agosti 23, 24 na 25. Endapo vigogo hao wa Tanzania watapewa nafasi ya kupenya kwenye hatua hiyo, wataingia kwenye raundi ya pili ambapo Simba itakutana na mshindi kati ya Nyasa Big Bullet dhidi ya FC Platinum, huku Young Africans ikikutana na mshindi kati ya Green Mamba dhidi ya Zesco United ya pale nchini Zambia. Mechi za raundi ya pili zitapigwa kati ya Septemba 11, 13 na 14 na marudio itakuwa ni kati ya Septemba 27, 28 na 29. Kwa upande wa kombe la shirikisho, Azam FC imepangwa kuanza ugenini dhidi ya Ethiopia 1 ya Ethiopia, wakati KMC ikipangwa kuanza ugenini dhidi ya AS Kigali ya nchini Rwanda. Ni kwa mara nyingine tena tutamuona Haruna Niyonzima Hakizimana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam mara baada ya timu yake kupangwa na klabu ya KMC kutoka nchini Tanzania. Visiwa vya Zanzibar, mabingwa KMKM wataanza nyumbani dhidi ya Deportivo do Agosto ya Angola kwenye ligi ya mabingwa, huku Malindi FC wakianzia ugenini dhidi ya Mogadishu City ya pale nchini Somalia kwenye kombe la shirikisho katika mwaka huu hapa wa 2019. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo unapaswa kuweza kuifahamu wewe mtazamaji wa YouTube channel hii. Na kocha wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems anasema hana shaka na sehemu ya kile ambacho kimeweza kufanyika kwa maana ya shirikisho la soka barani Afrika. Anasema mchezo wao dhidi ya UD Songo utakuwa ni mchezo muhimu sana. Wanatakiwa kubadilika kidogo tu kwenye programu yao, sababu wanatakiwa kuwa tayari kwa hiyo michezo miwili. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems baada ya CAF kutangaza ratiba ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwanzoni kabisa Haji Sunday Manara aliwahi kuzungumza kuhusiana na wao kuanzia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa. Zile zilikuwa ni propaganda tu, kwa sababu alikuwa anajaribu kuambia wana Simba pengine kutokana na kile kilichokuwa kinaitwa furaha kubwa zaidi aliyokuwa nayo Manara kipindi kile, aliwaaminisha kuwa Tanzania kwa maana ya Simba wataanzia kwenye group stage. Vipi hapo wamejiandaa vipi Simba pamoja na Young Africans katika kuhakikisha wanatoboa na kuweza kwenda katika hatua ya makundi wote pamoja, kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans wote kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Hiyo ni miongoni mwa taarifa pia ambazo unapaswa kuweza kuzifahamu wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube channel, na nakuacha pia na sehemu ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa na wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo Watanzania wanahitaji kufahamu sasa hivi ni pamoja na historia pamoja na rekodi ya baadhi ya vilabu vya UD Songo pamoja na Township Rollers kutoka Botswana kuweza kuwa mentioned kuja kucheza na Giant of Football ya Tanzania. Sasa kwa faida tu ya wewe mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube, UD Songo sio timu tishio kivile tena, hasa kwa wekundu wa Msimbazi hawa ambao wameonekana kuwa na nguvu ya kutosha zaidi, dhamira kurejea kwenye makundi katika msimu huu. Ni timu ya juzi juzi tu hapo mwaka 1982. Wameanza kuwa tishio miaka ya 2016 hivi, wamebeba taji mara mbili tu, 2017 na 2018. Washikaji hawajawahi kucheza hatua ya makundi, hata hivyo wamefanya sajili za kutisha, ni kama Azam vile, licha ya kwamba wana muda kwenye ligi yao. Timu kama hizi ukizidharau zinakuvua nguo kabisa, na kikubwa Simba wanapaswa kuheshimu wapinzani wao. Baadaye nitakuja niongelee kuhusiana na Young Africans na wale jamaa waliopiga pasi 800 wakafunga bao pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kipindi kile. Lakini kwa bahati nzuri zaidi kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Dismas Ten ameweza kutumia wasaa huo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kama kuweza kuwapa alert hivi washikaji wa Township Rollers kuhusiana na namna ambavyo wao Young Africans walivyo katika. Dismas Ten kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameposti picha ambayo inaonekana kipindi kile mchezo wa Young Africans na Township Rollers ya mwaka 2018. Anasema jamaa, karibuni tena Township Rollers Kwenye ardhi ya Bongo. Bahati mbaya sana mara hii mnakutana na jiwe kubwa kuliko mliowahi kulikuta nyakati zile. Anyway, picha hii nilipiga Juni 9 mwaka 2019. Si kama nilikuwa mtabiri tu, la hasha. Tokea ujio wa kwanza kuna mambo kadhaa mazuri ya kibiashara nilijifunza kwao, ndio maana nikawa nawafuatilia Township Rollers. Ni moja ya timu zilizofanikiwa sana kibiashara kusini mwa Afrika, ukiondoa timu zilizo kwenye ligi kuu ya South Africa. Kwenye mazungumzo yangu na afisa habari masoko na uratibu wa timu hiyo ambao tumekuwa tukifanya mara kwa mara, amekuwa akinidokeza kuwa mauzo ya jezi yao yamesukuma pakubwa sana kiuchumi kwa misimu mitatu mfululizo sasa, ukiwemo msimu uliopita ambapo walifanikiwa kuuza PC 100,000 za jezi zao tena kwa bei ya pula 495 za Botswana ambazo ni sawa kama na shilingi 95,000 za Kitanzania. Haya ni mafanikio makubwa sana. Niwaambie tu wanayanga wenzangu, utaratibu mzuri wa kibiashara utakaowekwa na uongozi, hasa baada ya kupatikana kwa mshindi wa tenda, tuunge mkono na tununue vitu OG kutoka klabu yetu. Niwadokeze pia website yetu pamoja na app ya klabu vitakuwa live kwa wote watakaokuwa wananunua online kupitia Visa, Mastercard pamoja na PayPal kupitia kwenye Instagram account ya afisa habari wa klabu Young Africans Dismas Ten ambaye ametumia wasaa huo kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kuweza kuwapa ale Township Rollers kuhusiana na ukweli wa situation ambayo ilivyo sasa hivi ndani ya kikosi cha Young Africans.